Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Tunawashukuru mno sana kwa sadaka yenu ya muda ili kuweza kutusikiliza. Sisi ni eChurch Global. Tunakuletea makala hizi za neno la Mungu kwa kupitia chaneli yetu hii ya YouTube na platform nyingine. Tunaomba usubscribe, tunaomba uwashirikishe na marafiki zako. Kwa sasa tuko na series inayosema Secret of Joy kwa Kiingereza au siri ya furaha ya Bwana. Siri ya furaha ya Bwana. Tulishafanya sehemu ya kwanza na tumeshafanya sehemu ya pili. Na nikiwakumbusha kidogo, sehemu ya pili inasema kwamba furaha ya Bwana ni chanzo cha nguvu. Na ndio maana tunasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Na tumejifunza kwa habari ya furaha na nguvu, na kwa habari ya kwamba Yesu Kristo akiwa ndani ya maisha yetu tunakuwa na nguvu. Na ndio maana katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13 tunasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, Yesu Kristo. Kwa hiyo ili tuweze kusema ni mstari ambao tunaamini watu wengi wanausema, wanasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndiyo, ni kweli tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, lakini lazima uwe na huyo ambaye anaweza kukutia nguvu. Kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauna uhalali sana wa kutumia hii sentensi. Utachapwa. Kwa hiyo umpokee Yesu Kristo kwanza ndio useme nayaweza yote kwa sababu yuko ndani yangu na ananitia nguvu. Mungu akubariki tunapoanza sasa tena sehemu ya tatu ya mafundisho yetu, na leo nakupa siri nyingine ya kuwa na furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana inamchanganya shetani. Kwa Kiingereza anasema joy confuse the devil. Inamchanganya kabisa shetani, haielewi, ni ngumu kuielewa kwa shetani. Tusome kitabu cha Habakuki sura ya 3, tutasoma mistari miwili, lakini nitapenda kwa muda wako uanze kusoma kuanzia mstari wa kwanza ili upate background ya kitu nachokizungumza hapa. Mstari wa 17 na 18. 17 na 18, Habakuki sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Unasema hivi: maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda kwenye mizabibu. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno zuri sana. Sasa unaposoma kuanzia mstari wa kwanza unaona ni maombi ya nabii Habakuki. Anaomba Mungu. Anasema, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa, nimesikia. Anaanza kwa kumsifu Mungu, amepanga maombi yake, anaanza kumsifu Mungu. Anasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza habari, ninajua jinsi ulivyo. Anamsifu Mungu. Ukisoma anamsifu Mungu kwa maneno mengi na mazuri. Na siku zote unapokwenda kwenye maombi ni vizuri, hata kama una tatizo unataka kulipeleka mbele za Mungu, una jambo fulani ambalo limekuwa mzigo unataka kulipeleka mbele za Mungu, panga maombi yako sawa sawa. Mungu wetu anapenda sifa. Jipange, msifu. Tazama historia yako, utaona kuna mahali Mungu alikufanyia jambo. Mwambie Mungu, wewe ndio ulinivusha pale, wewe ndio ulinivusha pale, wewe ndio ulinisaidia pale, wewe ndio uliniponya nilipougua. Kwa hiyo hili naloliona ni dogo, naamini unaweza. Ndivyo tunavyotakiwa kupanga maombi yetu. Hapa Habakuki anapanga, habatishi, anapanga. Anasema niliangalia jinsi alivyowatesa yale mataifa yaliyotuzunguka. Niliangalia jinsi alikuwa anatetea taifa lake. Akasimama, akaitetemesha dunia.
Akatazama akawastusha mataifa. Kwa hiyo anaangalia, anamsifu Mungu, anaongea maneno ya kumsifu Mungu. Lakini wakati huo anapomsifu Mungu, taifa hili lilikuwa lina matatizo tayari. Taifa hili tunaposoma mstari ule wa 17 unaona kabisa kulikuwa hakuna chakula, mizabibu haizai, tunaona hata mitini haichanui hata maua, tunaona kwamba mizeituni hawapati mafuta, tunaona zizini hamna wanyama wala ng'ombe hakuna, tunaona taifa lenye njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hali ya ajabu sana. Kwa hiyo shetani anapoangalia anajua nimewamaliza hawa watu, hamna chakula, hamna nini, na wamezungukwa na maadui. Alafu anamsikia huyu Habakuki anasema pamoja na haya yote, mstari wa 18 anasema lakini nitamfurahia Bwana. Bwana, I will still rejoice. Nitamfurahia Bwana. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Kwa hiyo ataendelea kumshangilia Bwana. Moyoni mwake anamshangilia Bwana pamoja na hali zilizopo. Ni ngumu sana kumaintain furaha wakati wa matatizo, na ndio maana tunakuwa encouraged. Na ili uweze kumchanganya shetani, njia ya kwanza ni kuonyesha una furaha ya Bwana. Usiipoteze furaha ya Bwana. Amka kila siku asubuhi, kiri furaha ya Bwana. Usiangalie feelings wala usiangalie matatizo yanayokuzunguka. Ikiri kwa kinywa chako furaha ya Bwana. Sema, siku hii ni njema sana, Mungu ameifanya, nitafurahi na kukushangilia wewe Mungu wangu. Amka asubuhi useme mimi ni mbarikiwa, kama vile inavyosema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, nimebarikiwa niingiapo, nimebarikiwa nitokapo, nimebarikiwa mjini, nimebarikiwa shambani, nimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, wazazi wangu wamebarikiwa, mke wangu amebarikiwa, familia yangu imebarikiwa, ndugu zangu wamebarikiwa, majirani zangu wamebarikiwa, nami nimebarikiwa. Nimebarikiwa nikiwa kazini, nimebarikiwa nikiwa kwenye biashara zangu. Kiri, kiri, kiri baraka. Sema mimi ni mwenye afya kwa sababu Yesu Kristo alipigwa ili mimi niwe na afya. Mimi ni mwenye furaha kwa sababu Yesu aliibeba huzuni yangu ili mimi niwe na furaha. Kwa hiyo mimi ni mwenye furaha. Kiri ushindi na Mungu atusaidie. Kiri ushindi ukijua kabisa Mungu ndo aliyatengeneza haya yote. Katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 5, Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 na 18, mstari wa 16 hadi 18 nitasoma. Nasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Maanake haya ni mapenzi ya Mungu. Shukuruni kwa kila jambo. Amen. Furahini siku zote. Hili ni neno la Mungu linasema namna hiyo. Furahini siku zote, halafu ombeni bila kukoma. Kuna hatari sana ya kwenda kwenye maombi ukiwa huna furaha ya Bwana. Ndio ni vizuri ujikague ili uweze kuwa na furaha ya Bwana, kwa sababu ni mpango wa Mungu kwamba tufurahi siku zote. Siku zote tufurahi, tuwe na furaha yake, kwa sababu Yesu alikuja ili sisi tuwe na furaha, kwamba tuwe na furaha kila siku. Kwa hiyo twende tukiwa na furaha na shukrani ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tunajua, maana tunaambiwa tunapoomba tuamini ya kwamba tumeshapokea. Kwa hiyo tunapoenda, mioyo yetu inajua kwamba Mungu wetu habahatishi. Kwa hilo ni jambo la msingi sana kwamba Mungu wetu habahatishi. Jambo hili tukifanikiwa kulifanya kwa usahihi wake, linamchanganya sana shetani. Haelewi. Na wakati mwingine mjibu, kwa sababu shetani huwa ananong'oneza, hasa anapokuwa kwenye matatizo, anakuambia ndio umekwisha, huu ndio mwisho wako. Mwambie hapana, huu sio mwisho wangu, kwa sababu Mungu ameniwazia mema, kwamba atanipa mema, kwamba atanipa tumaini siku zangu za mwisho. Kwa hiyo mwambie, mjibu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipojaribiwa alimjibu shetani, alimjibu live. Shetani akasema imeandikwa hivi na hivi, na Yesu akamwambia imeandikwa hivi na hivi. Alimjibu. Kwa hiyo unaweza ukamjibu ukamwambia no, mimi ni mshindi, ukamjibu. Mchanganya shetani, atachanganyikiwa kabisa, unaweza ukamchanganya. Hebu tuangalie mahali ambapo Tumemchanganya shetani. Neno la Mungu linaonyesha jinsi unaweza ukamchanganya shetani asielewe. Wakorinto wa pili sura ya 6, Wakorinto wa pili sura ya 6, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha; kama maskini, bali tukiwatajirisha wengi; kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Yaani kwa muonekano wetu definition inamchanganya kabisa. Kama vile ni maskini lakini tunawatajirisha wengi, kama wenye huzuni kumbe tuna furaha. Yaani ndani yetu tuna furaha, yale mambo yanayobubujika kutoka ndani ya mioyo yetu tuna furaha. Kwa hiyo yeye mwenyewe anachanganyikiwa. Mara nyingi mstari kama huu unachanganya kwamba kama mwenye furaha lakini kama mwenye huzuni, lakini ni opposite, hana huzuni. Ndivyo jinsi tulivyo. Kazi yetu kubwa ndio hiyo. Shetani anataka tuchanganyikiwe na sisi tunamchanganya, na njia kubwa ya kumchanganya shetani ni kuwa na furaha ya Bwana. Hakikisha una furaha ya Bwana. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 10. Sura ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Maana nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kwa hiyo tunaweza tukamchanganya, kwa sababu shida zinapokuja ndio wanapotutrap. Unajifungia ndani, unasononeka, hutaki kuzungumza na mtu, unalia tu, hata ujipi moyo, hauoni pa kwenda, mwishoni unataka hata kujiua. Usifanye namna hiyo. Hebu toka, hebu mwangalie Yesu alishafariki, alishakufa pale msalabani kwa ajili yako. Alikufa pale msalabani. Sema hapana, mimi ni mshindi. Kiri, sema mimi ni mshindi, na uwe na tumaini, kwa sababu ndiyo kazi ambayo Mungu ametupa. Amekuahidi na anakupa tumaini katika siku zako hizi za mwisho. Natumaini mpendwa wangu umenielewa na umenisikia ya kwamba njia pekee ya kumchanganya shetani au adui ni kuwa na furaha ya Bwana. Adui akikuvizia usiku kwa siri, kesho yake anaangalia utabehave vipi. Akiona unajitokeza physically, anajua ule mshale ulimuingia. Lakini akiona umebakia nomo, wakati mwingine anauliza, "Hey, we mzima? Mzima mgonjwa? Mzima mgonjwa?" Anashangaa na kuuliza uliza maswali ya udhaifu. Wewe unamwambia mimi ni mzima. Hata kama ulikuwa unaumwa unamwambia mimi ni mzima, sina tatizo lolote. Kwa sababu kuna nguvu ya ukiri wako. Usikubali adui akutege. Na akikutega anakuletea dhaifu moja, anakuongezea jingine, anakuambia wewe huwezi. Kila siku anakuhubiria tu kwamba wewe huwezi, ulishashindwa, huwezi, huwezi. Na kwa sababu unachokisikia kwamba wewe huwezi, huwezi, mwishoni huwezi kweli. Lakini ukimpinga ukasema naweza, naweza, natoka, nachukua hatua, naweza, nachukua hatua, naweza kwa sababu niko na nguvu ya Mungu, niko na furaha ya Bwana, naweza, mimi ni mshindi, mimi ni wa kufanikiwa, mimi ni wa kuelewana na watu, mimi ni mtu wa Mungu. Sema, kiri, na haya yote yataambatana na wewe. Mungu akubariki. Katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 10, ni furaha kubwa sana mbinguni, malaika wanafurahi kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Furaha ya kweli inapatikana ndani ya Yesu, na ili tuweze kuitimiliza ni lazima tumpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi nakuomba kwa utulivu wote katika muda una kipindi kifupi ambacho nimekitumia, ya kwamba Mungu akubariki na Mungu akusaidie ili ufikie uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ufikie uamuzi wa kuwa na furaha. Uipokee furaha, furaha ya Bwana iwe nguvu zako, naye utamchanganya nayo shetani. Mungu ni mwema. Naomba ufuatilie maneno ambayo nitayasema na yawe maombi yako kweli, ukimaanisha, nawe utaokoka. Asema, Bwana Yesu, naja kwako, asante kwa wema wako. Ninatubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu. Nimeamua kukuamini na ninajua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Ulichukua huzuni yangu ili mimi nipone, ili mimi niwe na furaha. Sasa nimeamua kuokoka, ninakuamini wewe. Amen. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wiki ijayo.